Mnisikilize kwa makini. Leo nataka niongee kitu kimoja na tuelewane. Kama una mpenzi wako, una mke wako, girlfriend, haijalishi, bora ni mpenzi wako. For example, unafanya kazi nje ya Kenya, unafanya majuu, eh? Maybe ndio mara yako ya kwanza kwenda huko, alafu inatakana ufanye kazi huko na maybe mpenzi wako anakupenda sana, hawezi akakuacha tu uende hivi hivi. Yawezekana kweli? Waweza ukaenda hiyo kazi, eh? Umeitwa, unatakikana upande ndege, kama ni kesho ama leo usiku ama kesho kutwa, uende ufanye kazi, lakini chanzo ya wewe mke wako hawezi akakuruhusu uende kwa sababu ya kupenda sana, ya kujali. Atakwambia, "Hey, sweetheart, baby girl, baby sijui karoti." Wewe kuna majina ambayo mnapenda kuitana by the way. Usiende huko, katafute tu kazi huku hivi. Mimi nakupenda, nitakumisi. Kila ambacho unanipa kila siku nitakimisi sana. Nani atanipa? Please, please baby, usiende, usiende, nitakumisi sana. Unaona? Huyo anakupenda sana, mke wako anakupenda sana, eh? Kwa sababu unaweza ukaenda huko ukapata shida, baadaye akakwambia, "Nilikwambia baby, nilikwambia usiende, baki huku." Sasa ona ambaye ametokea. Lakini kuna ule mchawi, yule mrogi, mganga ambaye bwanake akipata kazi maybe anamruhusu aende, anamruhusu aende. "Baby, nimepata kazi na kazi yenyewe inafaa nifanyie nje ya Kenya, sijui kama naweza nikaenda." Utasikia, "Ah baby, nenda, ni kazi hiyo, nenda, nenda, usibaki hapa, hata pia nimekuchoka keti hapa." Umeona? Baba, hupendwi, huyo mchawi hakupendi. Anataka, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie kwanza leo, anataka uondoke uende ndio apate nafasi ya kuleta wanaume ama ya kuleta wavulana kwa hiyo nyumba. Umenipata? Umenipata? Hakupendi hata kidogo, anataka tu uondoke uende. Sasa kama ni chanuka, chanuka, kwa sababu ukiondoka, kwa sababu kwanza hakupendi mwanzo, anakwambia nenda, ondoka, wewe nenda utafute kazi. Hakupendi kwa sababu ukienda utakuwa ukimtumia hela, hizo hela hazifanyi chochote, kazi ni kuzila. Maybe unatuma hela umwambie sasa hizi pesa inafaa tujenge nyumba nini na nini na nini, hafanyi kitu, kazi ni kula na hao wanaume wake hao. Sasa ile siku ambayo unarudi sasa, ndio utapata maneno, ndio utapata majibu, ndio utapata kila kitu ambacho nilikuwa nakwambia sasa hivi. Kama unajua ni mwanaume unatafuta kazi nje ya Kenya, chanuka ndugu yangu, usikuwe unatuma hela kwa huyo mke wako, usimwamini. Hata ukimwambia akukusanyie hizo hela, alafu ile siku utakuja ati wewe ndio upange mambo ya kujenga nini, usithubutu. Wewe kama umeenda kazi, kasanya hela zako, ile siku ambayo utakuja huku uje nazo ndio ufanye mpangilio ya kujenga nyumba, kama ni kununua gari, ununulie gari mke wako apendeze nini, ha? Lakini ukisema unamtumia, ndugu yangu, my brother, your money is kupotea really. That your wife is eating your money. Let me tell you the truth. The good thing, just know yourself. Niache. Lakini huyo mchawi usimtumie pesa.